On the corner.
Yes, bwana, kikubwa ambacho kimetuleta mtaani hapa ni kuangalia ugonjwa wa corona. Of course tunafahamu kwamba corona ndio ugonjwa ambao sasa hivi umechukua nafasi kubwa sana, na watu wengi huwa ambao wanapata ugonjwa huu sometimes hawafahamu dalili, chanzo na tiba zake. Hii ni njia ya kuelekea Vingunguti, lakini hapa ni Tabata Barakuda. Niko na dereva bodaboda, nitapiga nao story mbili tatu waweze kutufahamisha ni jinsi gani ambavyo wao wanajikinga sana na ugonjwa huu wa corona na jinsi gani ambavyo wataweza kujikinga. Na Yusuf Wali, wewe nipige nao story mbili tatu waweze kutufahamisha ni kitu gani ambacho wao huwa wanafanya kabisa ili kuweza kujikinga sana na ugonjwa huu wa corona. Niko na mwanangu hapa. Mzee, inakuwaje?
Fresh.
Shwari. Bwana, kama sijafika hapa nakutana na hii hapa ni hand wash, ni sanitizer ya mabodaboda ambao wao mara nyingi huwa wanajikinga. So hata mimi kidogo kwanza nijikinge, au sio? Si ndio mwanangu? Wewe ushanawa lakini umenawa muda. Kwa hapa mimi nakuwa niko safe, si ndio? Ni aje mwanangu?
Kama kawaida.
Shwari.
Fresh.
Bwana, corona imeingia this time around. Nyie kama madereva bodaboda huwa mnajikingaje?
Katika swala la kujikinga ndo tunapambana pambana kutokana na hali yetu, tunajua ngumu, tumeweka maji hapo kama serikali ilivyoagiza nini. Na helmet pia zinakuwa sasa hivi hatutumii sana kwa sababu
Sababu ya ugonjwa ule.
uvae mimi avae mwingine avae, ndo maambukizi ndo yale yale. Lakini sasa bado inakuwa inatupa changamoto kwa sababu unaona kama unapokutana na askari labda hauna helmet, labda una helmet yako tu na abiria hauna, inakuwa inakupa shida kwa sababu lazima kukamate nini, wakupige faini. Kwa hiyo
Ukiwa kama dereva bodaboda unajikingaje sana na ugonjwa wa corona?
kujikinga ndo kama hivyo, tunavaa gloves, maski, lakini sasa kuna kipindi sasa unakuta sasa na jua kali, joto, sasa unakuta ile kujipigilia pigilia vile, inakuwa tena ndio inakuwa changamoto tena, ndo hivyo tena tunamwachia Mungu, tunapambana nao hivyo hivyo.
Unakutana na abiria anakuambia bwana, mimi sipendi pikipiki yako, hauna vifaa bwana, au labda naogopa corona.
Abiria kama hao bado sijaona kwanza abiria wa kukataa eti kusema anakataa usafiri eti kwa sababu ya ugonjwa hili. Bado wabongo bado wabishi.
Corona wanasema Tanzania imeingia kwa asilimia chache sana. Wewe labda kwa kukisia corona unaichukuliaje? Labda unaweza kuzungumza kidogo kwa ugonjwa huu jinsi unavyofahamu wewe.
Kwa mimi ninavyofahamu corona kwa bongo hapa bwana, sidhani kama inaweza ikafika kwa kasi kubwa kwa sababu ya kwa jinsi inavyoelezewa ni kwamba ina survive sana kwenye sehemu yenye baridi.
Watu hawaogopi kabisa, unajua mwanangu.
Sasa bongo bongo hapo babangu, wewe unaona hii jasho inanitoka hapa.
Hebu kidogo nisimulie, kuna siku ushakumpakiza boda yani abiria afu akapiga chafa ile ka. Ashakupiga chafa yoyote au ukaona zile dalili zake zile?
Kwenye swala la kukohoa, kupiga chafya, kwa hilo kweli watu sasa hivi wanazingatia. Yaani sio kama na watu sasa hivi wanazingatia kitambaa nini anapiga anajistai.
Hujawahi kukutana na mushkeli kama hiyo?
Sasa hivi wanazingatia. Yeah.
Fresh.
Fresh.
Unaambia watu ambao wanaogopa au hawajikingi na ugonjwa hili?
Cha msingi ni ile kwa sababu huwezi ukasema kwamba siliogopi janga kwa sababu unaona linawaua watu. Cha msingi ndo kama hivi tunachukua tahadhari taratibu na kujikinga nini, ili mradi tuendelee kuishi. Tunasikiza na serikali inasema nini basi tunafanya.
Lako nani mwanangu?
Mimi naitwa Athmani hapa.
Bwana Asmani huyo kutokea Barakuda hapa, sina bodaboda hapa. Umemsikia ongea vitu vingi. Niko na masista wangu hapa, ngoja tuongee nao hapa. Mambo vipi jamani? Uko poa?
Fresh.
Unaitwa nani wewe?
Pendo.
Pendo. Pendo, sasa hivi kuna ugonjwa wa corona huu umekuja sasa hivi. Ukiambiwa utaje dalili za ugonjwa wa corona, unaweza kuzifahamu?
Ndiyo nazifahamu.
Hebu zitaje pale watu wakuangalie.
Mimi ninavyosikia kuwa hapa kwenye kopa nawasha, kifua, mapafu na homa.
Unajua sana eh? Njoo basi naye. Haujui sana. Haujui.
Na homa kama hivyo ndio.
Ehe. Sasa huwa unajikinga vipi?
Ndio hivyo, kunawa na maji masafi na sabuni.
Leo umenawa?
Ndio nimenawa, na hapa wote nilikotoka nimenawa.
Unahisi kwa nini Tanzania watu wanasema kwamba ugonjwa huu hujaingia na watu hawaogopi kabisa?
Kwa sababu hatujaona mtu anaoumwa.
Watu wapo.
Ndio tunasikia lakini mimi sijaona.
Kwa mpaka uone kabisa mbele yako ndio uamini.
Ndio ndo nitaamini. Ndio.
Kwa mfano labda mtu anakuja mbele yako hapa na kohoa, unalipi utamwambiaje?
Kwa kweli kwa sasa hivi ninavyoogopa, akikohoa lazima nikae pembeni. Ndio.
Mambo vipi?
Poa.
Shwari. Anajiamini.
Mimi siwezi kuongea.
Angalia kamera hapa.
Mimi siwezi kuongea.
Kwa nini? Kwa nini?
Bado.
Mimi hapa.
Haya, sawa. Bwana hawa sawa sawa. Jina lako nani?
Pendo.
Bwana Pendo, nakwambia yeye dalili anazijua vizuri sana. Mtu akaa karibu yake kikohoa anamwambiaje?
Nakaa pembeni kwa sababu naogopa.
Unamkataa.
Ndio.
Au sio? Poa poa.
Au namshauri ajifunike.
Ajifunike.
Aye akoe huku kawafanya hivi. Ndio.
Asante sana. Niko na brother hapa, ni mmoja kati ya madereva bodaboda kutokea Barakuda. Sawa sawa. Niambie mwanangu.
Shwari shwari.
Shwari.
Eh.
Wewe ni dereva bodaboda, changamoto ambazo mnazipata sana katika wakati huu wa ugonjwa wa corona ni zipi na huwa unajizuia vipi na ugonjwa wa corona?
Cha kwanza abiria akifika katika usafiri wangu anatakiwa avae elementi, alafu pili aenda nawe mikono. Kabla ya kuvaa elementi, kabidi avae kwanza, aende kwenye kitu cha kunawa pala nawe, atakaponawa ndo anakuja kwangu. Atakapokuja kwangu namwambia bwana, safari wapi? Namvalisha elementi ndo tunaondoka. Ila changamoto kubwa ni abiria kukataa kuvaa elementi.
Kwa abiria wanakataa kuvaa element, lakini ile element ni chanzo cha kusababisha ugonjwa wa corona kusambaa.
Kweli kabisa. Hii kitu nayo inasumbua sana katika abiria. Maana abiria wengi wanakataa kuvaa elementi. Ndio. Alafu pili, dalili nyingine ambazo zinasababisha sana kwetu kama sisi hapa, changamoto kubwa ni kukataa kuvaa elementi, na pili wengine hawataki hata kabisa kunawa. Kwa vile
Wewe leo umenawa mwanangu?
nimenawa zaidi hata mara 6.
Kila saa ukitoka nani unanawa.
Abiria nikimpeleka, atakaponipa labda pesa yake nini, nikirudi hapa lazima ninawe. Ndio.
Maana kitu ambacho cha kufurahisha au labda cha kutia amani au cha kutia moyo katika stendi ya bodaboda kuna sehemu ya kunawa pale. Abiria ukifika hapa lazima unawe ndio uchukue pikipiki. Si ndio hivyo?
Ndio. Toka uingie ugonjwa huu ndo tumeweka usafi, ndo unakuwa kitu cha kwanza kabisa katika kijiwe chetu. Na sehemu zote za hapa katika vipande vya bodaboda tupo kama karibia sehemu kama 4 hivi. Hii sehemu zote 4 zote zina vitu ambavyo vya kunawa ndo upande pikipiki. Sio kwamba bila kunawa upande pikipiki. Lazima unawe ndio tunaondoka na wewe.
On the corner.
Vipi, mbona kama umesiri sana una corona nini?
Hapana, sina corona.
Hebu tuambie kwanza huwa unajikinga vipi, lakini kwa haraka haraka unawezaje kumtambua mtu mwenye ugonjwa wa corona?
Hizo dalili za kikohozi, joto kali kwenye mwili,
Mtu akipiga pia ujue huyu corona ishamuingia tayari.
kifua sijui na yani vitu kama hivyo. Lakini kiujumla kwa mtazamo wangu mimi,
Kwa mtazamo wako wewe, sio kwa wengine.
yani kwa muono wangu mimi kwenye hili tatizo, yani ni tatizo kubwa na kila Mtanzania naweza nikasema au duniani, kila mtu ana taarifa nalo kwamba tuna tatizo la corona. Lakini kwa mtazamo wangu mimi bado ile elimu ya kutosha kwetu sisi wananchi juu ya kufahamu hasa dalili na kujilinda kwake, mimi naamini bado sana. Lakini kwa ukubwa wa tatizo ni kubwa na kila mtu anajua kuna hilo tatizo, kwa sababu kwa maisha haya ambayo sisi tunaishi ya kimtaani mtaani, ya kiuswahilini uswahilini, bado tunaamini uwepo wa Mungu kwenye kutuponya kwenye hili janga. Lakini kwa tafsiri ya kuzingatia zile kanuni hasa za kujikinga ni changamoto.
Kwa kweli ni mtihani. Ugonjwa umeingia kwenye wakati mgumu, hasa sisi vijana kwa kweli yani harakati za utafutaji ni mtihani.
Umenawa leo lakini maana lazima unawe ndio kufanya shughuli zako, maana umekutana na watu wengi sana leo.
Kunawa unaweza ukanawa, unanawa mara moja, unaenda unagusana na mtu, unagonga tano, kama hivyo maisha yetu ya Dar es Salaam kama unavyojua. Ukikutana kwenye daladala, unapakia abiria, unampa helmet hiyo hivyo, yani unaona eh? Yani jinsi ya kujikinga kwa kweli kwa hali zetu sisi wa Tanzania na maisha ya uswahilini huku ni mtihani.
Labda kuna zile mask ambazo zimetolewa sasa hivi kwa ajili ya kujikinga ugonjwa ule, sio? Unahisi zile mask ni mtu gani sahihi ambaye anatakiwa avae?
Maski mara ya kwanza wakati walivyotuelekeza jinsi ya kujikinga na ugonjwa, walituambia kweli kuna haja ya kuvaa maski, lakini pia wakatangaza kwamba si wote wa kuvaa maski. Maski wanatakiwa wavae wale wagonjwa ambao wana maambukizi au wenye dalili za huu ugonjwa ndio watakiwa wavae maski. Sisi ambao hatuna dalili hatutakiwi kuvaa maski, tunatakiwa tujikinge kunawa mikono au kuvaa gloves basi, la sivyo Yani vinginevyo yani ni kujikinga tu, kukaa, kuepukana kwenye kama hivi mikusanyiko. Hatuwezi sasa wenyewe
Hatuwezi kabisa kwa sababu ndio mishe zetu ambazo tunazifanya.
yani hatuwezi kwa
Sasa huko Kenya watu wanapiga kura sasa hivi. Ushaona hizo clip?
ya tumeona
Hivi ikija kwa Tanzania kweli tunaweza kukaishi kweli?
tutaweza kwa sababu serikali ishaamua, tunatakiwa tupokee tamko kutoka serikalini.
Tanzania wagumu sana.
Watanzania wagumu, lakini serikali ikitoa tamko lazima mtii.
Sasa niambie, unatofautishaje ugonjwa wa corona au kile kirusi cha corona na malaria?
Jinsi ya kutofautisha corona na malaria, mi binafsi siwezi kutofautisha corona na malaria
Kwa jinsi wewe, kwa jinsi unavyouona sasa labda
kwa sababu mimi corona haijanipata, malaria ishanipata. Ila kwa hali ilivyo, corona na malaria, yani corona ni tishio kuliko malaria, kwa sababu malaria ukiipata haina maambukizi hayo kwa wengine, na wala haiangamizi umma, lakini corona inaangamiza umma.
kuliko malaria. Unafanya shughuli gani mwanangu hapa?
Mwanangu mimi wangu nagonga draft hapa, nagonga kete, yani muda wote, kazi hamna.
Sasa mwanangu basi maambukizi yanakuja kabisa kwa sababu unagusa, umeona anagusa hapa, maambukizi yanakuja. Wewe unamwamini jamaa?
Ama
Unamwamini?
huyu mimi unamwamini ndio hivi, nipe tano mwanangu.
Ah, hiyo corona ishaingia tayari. Corona imeingia tayari mwanangu.
Corona hajaingia. Sasa kama hivi na wewe tushagusana hapa, ushanisogelea mwanangu, mimi kama nao na hivi na koa koa.
Mimi sijakugusa, mwanangu. Oa, elimu imekuja mtaani, watu wameelewa jinsi gani ya kuweza kujikinga na corona. Niko na mwanangu. Jina lako nani vipi?
Mimi naitwa Kasim Mbiki, yani mwana Dar es Salaam. Yeah.
Wewe ndo draft.
Draft issue zangu draft hapa, nagonga draft, mimi ndo bingwa yani hapa. Unaona wote nishawakalisha yani hapa.
Sio? Poa mwanangu.
Tunagonga na boda boda fresh, ndio maisha yetu.
Unaendesha bodaboda wewe?
Yeah.
Kuna wale abiria ambao wanasema wanapenda kupanda pikipiki bila kuwa, yani wanakuwa na changamoto ambazo bwana mimi sipendi pikipiki yako kwa sababu kuna 1 2 3, labda kwa sababu ugonjwa huu umeingia.
Kikubwa zaidi kiukweli ndio tunakutana na hizo changamoto. Hizo changamoto tunakutana nazo, lakini pia tunakabiliana nazo kwa sababu na wao pia wanaona hii hali yenyewe. Wanatamani kupanda boda boda na mimi ndo dereva wake, kwa hiyo itabidi akubali tu kwa kuniamini, kwa sababu tayari maambukizi yale na tunaambiwa kwa mtu ambaye anayekohoa, anayepiga chafya. Sasa ukishamwamini dereva wako na jinsi ya kujikinga kama vile helmet, ndo shida kidogo. Wenzetu abiria hawataki kushare helmet. Kwa hivyo hapo kidogo ndo changamoto, na traffic wanatukamata barabarani.
Huko kwa wenzetu mtu akipiga tu chafya watu wanakimbia kabisa. Sasa wewe umpekea bodaboda, yani abiria akapiga chafya, unakimbia au unafanyaje pale?
Nakimbiza boda boda.
On the corner.
Bana, bado nafanya forum ya kuangalia ugonjwa wa corona na jinsi gani watu ambavyo wameelewa au elimu yake imefika kwa asilimia ngapi ugonjwa huu, na zile maski ambazo huwa zinatumika sana kwa wakati huu wanatakiwa watumie watu wa aina gani. Niko mtaani hapa maeneo ya Vingunguti, acha nipige story na baadhi ya mama ambao wanapatikana pande hiki hapa. Okay, niko na mama hapa. Jina lako nani vile?
Naitwa Sauda Ali.
Sauda, unafanya shughuli gani Vingunguti hapa?
Ni bwana mjasiriamali. Mama ntilie.
Okay, mama ntilie unashikashika sana vitu vyombo vile kwa ajili ya kupakulia watu waweze kula. Kuna ugonjwa wa corona siku hizi tunafahamu.
Nafahamu.
Wewe unauchukuliaje kwa upande wako?
Tunachukua janga la taifa
Taifa janga la dunia.
la dunia nzima.
Kwanza uliposikia labda ulikuwa sehemu gani na ukasikia ugonjwa wa corona ni mbaya sana, so wewe ukawa umejiandaa vipi kuweza kujikinga?
Tulivyosikia mara ya kwanza, kwanza tuko patujui. Umeona tulikuwa tunasikia sikia, lakini baadaye ikawa tena ndo ngoma ngumu. Kila unaposikilizia ugonjwa ndio huo, ugonjwa hauna dawa, jinsi ya kujikinga, wengine ni kuvaa mask,
Zile maski wanavaa tu.
wanavaa hawaelewi. Umeona?
Utaratibu upoje?
Wanaambiwa mask baada ya masaa 4 wavue, lakini mtu yeye akivaa kesho atakwenda Kariakoo, mwenzie anakuja naenda kwenye mkusanyiko ni azime.
Wanazima na kumbe?
Hiyo imo.
Wewe ushakushuhudia?
Dia ila nasikia.
Zima.
Sijai kuwazima na sijai kuvaa hilo dude.
Kuvaa wakati ule ni kwa ajili ya kujikinga na ugonjwa wa corona. Kweli?
Wanavyosema kwa ajili ya kujikinga, lakini mimi sina hakika. Ndio hivyo, imekuwa janga kubwa. Lakini tunamwomba Mwenyezi Mungu atunusuru. Na hili janga. Kujikinga tunaweza kusema tunaweza kujikinga au hatuwezi kujikinga, kwa sababu unaambiwa unawe mikono.
Leo
Nimenawa tena nimeoga kabisa.
Kuna wanakuwa tofauti.
Nimenawa na ile nini? Na ile sabuni ile. Jina lake silijui. Jina lake silijui. Ile pale tunayo hata ofisini kwetu tunatumia. Kuweka sijui koki, kuweka hiyo sabuni ya kunawia. Basi tunaweka, mengine Mwenyezi Mungu atunusuru.
Ukisha ile fresh yani wewe unakuwa uko vizuri kabisa.
Ndio hivyo, kwa vizuri wapi? Unatapata hapa tu.
Hebu nitofautishie kati ya ugonjwa wa corona na ugonjwa wa malaria. Kwa hiyo wewe unatofautishaje ugonjwa huu?
Utofauti bwana, kwa sababu malaria inaua pia, corona pia inaua. Ila hii imekuwa ni gumzo sana. Malaria hata kama amechukulia ile fair, najua akijisikia ovyo anaenda akipima, kapewa mseto wake, kapiga, anajua, lakini uhakika wa dawa upo. Sasa huku uhakika wa dawa hakuna.
Zito sana.
Bora hata hiyo nini wanakuambia hata kupunguza makali unaweza kuishi hata miaka 30. Lakini corona jina lake lenyewe tu hapo tunasikia, nazunguka kama vile futari.
Na wagumu sana kufa unajua.
Zetu chungu. Sijui tunakula 140. Lakini tunamwomba Mwenyezi Mungu. Kikubwa ni kumwomba Mwenyezi Mungu atunusuru na hili janga.
Fresh kabisa. Unaweza kumtambua vipi mtu mwenye ugonjwa wa corona?
Bwana kumtambua inakuwa ngumu kwa sababu yule haandiki usoni wala nini. Maana bora hata huyo ukimwi anaweza akakonda sana ukajua huyu labda ukapata hisia huyu ana ukimwi. Lakini corona kwa kumpata kwa muda huo huo labda ukajua huyu ana virusi vya corona, huwezi jua.
Unaambiaje washikaji ambao wanaangalia sasa hivi pale? Unawaambiaje kuhusiana na ugonjwa wa corona? Jinsi gani kwa uelewa wako kidogo waelezee jinsi ya kujikinga, jinsi ya kuepukana nao, lakini jinsi ya matumizi ya mask yale.
Cha kuwaeleza hatari. Cha kuwaeleza ina maana waepukane msongamano wa watu. Na hiyo kama wanatumia mask basi wajitahidi kama maelezo yanavyosema, ukivaa ndani masaa 4 basi uitupe utafute ingine. Ndio hivyo tu.
Hebu kwanza nitofautishie kati ya ugonjwa wa corona na ugonjwa wa malaria. Kuna tofauti gani hapo?
Una tofauti kubwa sana. Malaria ukimeza dawa fast unapona, lakini corona bora ukimwi.
Hauponi. Corona mbishi kweli corona.
Bora ukimwi kuliko corona.
Kweli? Kwa nini sasa bora ukimwi kuliko corona?
Sasa ushamba kupona kwake mtihani. Hauna dawa bali una dawa kupunguza makali tu.
Kwani ukimwi pia unaweza kupona, au si watu wanapona siku hizi?
Unapona lakini sio kweli. Lakini huyu mwenzangu wewe usikia kila siku watu wanakufa.
Nao lakini maana corona unashikashika kitu hapa yani.
Lazima. Yaani kitoka hapa naenda kunawa.
Kweli? Hivi zile mask zile zimewekwa kwa ajili ya kuvaa watu aina gani?
Vile natakiwa wavae watu waathirika wa ule ugonjwa.
Waathirika.
Lakini sisi Waswahili tunavaa mtu una ule ugonjwa unavaa kama kuiga mtu.
Usha kuvaa ile.
Siwezi kuvaa.
Kwa nini sio uvae, lakini unataka ujikinge pia.
Hapana. Siwezi kuvaa kwa sababu ile natakiwa uvae mwathirika.
Sasa mtu amekuja akakukolea mbele yako, utamfanyaje mtu kama huyo?
Tutagombana. Tutagombana. Wewe shamba kabisa kujikinga afu mtu aje na kukolea hapo hapo. Na basi koa unatakiwa uzibe mdomo wako.
Anakuaje? Anakuaje?
Unakoa mtu anachia mdomo wazi.
Wewe utazingwana naye sana hapo.
Ana kwa sababu ugonjwa hatari.
Nasema kwamba Tanzania ni ugonjwa umedunda huu. Huko Kenya wengine watu wanapiga ile bakora. Hivi ushaona kitu kama hiko?
Ndio kwetu sida mchungu. Haiwezi kufika corona hapa. Tuombe Mwenyezi Mungu tu.
Watu wanapiga bakora na waambiwa waingie ndani, wasikae kabisa nje.
Na ndo tunaomba Tanzania yetu iwe nchi ya amani, isitokee kama majanga yalotokea huko. Tunaomba hayo. Mungu atusaidie kwa hilo, tunaomba usiku na mchana.
Hivi kwa mfano ikagundulika labda wewe sasa una ugonjwa wa corona utafanyaje?
Nitajiepusha na wenzangu na mie. Maana mtu mmoja usiue watu 100.
Kuna kitu ambacho cha kwanza utaweza kufanya.
Cha kwanza nitawahi kabisa nani mahospitalini, nikishajua nina uhakika na ugonjwa basi nitakaa pembeni na wenzangu.
Unakaa wapi?
Huko ambapo wanakaa wagonjwa wengine waathirika wa ugonjwa huo.
Aje?
Karantini, sio karantini, sio karantini, ndio hivyo hivyo.
Haya bwana, jina lako nani?
Adija Idrisa.
Unafanya shughuli gani hapa?
Mimi mama na mama business. Napika supu, chapati kama hivyo.
Bwana Mama Idris huyu hapa. Mama Idris eh? Mama Idris anakuambia yeye biashara yake ni kupika supu, chapati kwa asubuhi asubuhi ile washikaji zangu ambao wale wazee wa hangover. Sema uko wapi ofisi yako?
Ofisi yangu hapo nje.
Hapo nje hapa Vingunguti hapo, ukifika kumtafuta Mama Idris unampata. Hiki ni kipindi cha ONTHECORNER kupitia Cheni TV na Yusuf Ali. Subscribe kwa kwanza kupata more update, more notification. Leo tumeangalia viashirishi vya ugonjwa wa corona, mtu wa ugonjwa wa corona, dalili zake, jinsi gani mtu utaweza kuepuka navyo. Lakini kuna zile mask ambazo siku hizi watu wanavaa sana. Watu wa aina gani wanatakiwa wavae? Mama Idris umemsikia. Ni mask zile wanatakiwa wavae watu wa namna gani?
Walioathirika
Walioathirika na wenye hatihati ya kuwa na ugonjwa huo.
ugonjwa huo. Sio tuige tu kuvaa maksi na wakati endapo wewe bado nini huna dalili hizo. Ukiona dalili hizo ndio inatakiwa uvae maksi.
Asante sana. Nyuma kamera anaitwa Tony GFX Bing Tony ndo ambaye ameshoot, au sio bwana? Subscribe YouTube channel yetu, lakini bila kusahau kuingia kwenye Instagram yetu andika Cheni TV ukawa kwanza kabisa kupata more updates, more notification. Mimi naondoka zangu, hiki ni ONTHECORNER kupitia Cheni TV. Bye bye.
On the Corner.